Mchezaji uliyemtaja mara nyingi zaidi ni Maxi Mpia Nzengeli. Pengine labda anaweza akawa ndo mchezaji hatari kwenye dabi hii ya tarehe 8 au ni mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye dabi ya tarehe 8?
Ah, swali zuri sana. Unajua nimemtaja Maxi Nzengeli kwa sababu nimereview baadhi ya makosa ambayo Simba wamekuwa wakifanya na yale makosa yana deflect strength ambayo yuko nayo Maxi Nzengeli, kuruhusu zile mipira ya kushoot nje ya box, kama unamwacha anaweza akakuadhibu, kuruhusu kushindwa kutrack ile movement kwenye half space anaweza kuadhibu. Lakini uki review tena baadhi ya makosa mengine utagundua pia Stephane Aziz Ki naye anaweza akawa mchezaji hatari kama itatokea wamemwacha. Kwa mfano, nitakupa mfano. Unajua Simba wamekuwa wakifanya mistake kwenye build up baadhi ya michezo. Unanielewa? Nafikiri hata dhidi ya Azam FC na ule mchezo dhidi ya Azam FC nachukulia kama litakuwa ni funzo kwa Simba kutorudia ile mistake baada ya Faisal Salum kuweza kunufaika kupiga pasi kwa Edinado na kuzalisha bao, si ndio? Sitegemei kuona wanafanya mistake kwenye build up kwa sababu hata Yanga ni wazuri kwenye kunufaika na hiyo build up. Ukijaribu kureview kwa mfano katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, unaona Kasim Feka aliweza kupoteza mpira kwenye build up. Kupoteza kwake mpira kwenye build up, Stephane Aziz Ki aliweza kupiga pasi direct kwenda kwa Clement Mzize ambaye aliweza kufunga bao. Mchezo huo Yanga walishinda kwa mabao 4-0. Lakini kuna mchezo mwingine pia Yanga walishinda kwa mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons. The same scenario, mpira ulipotezwa kwenye build up na kuweza kuzalisha turnover ambayo iliweza kupelekea wao kuweza kupata bao. Sio, unanielewa? Lakini pia kwa mfano dhidi ya mchezo ambao unajua nikisema build up nazungumzia mambo mengi. Kwa mfano nitakupa mfano, unajua ile kupiga piga back pass nyingi, unajua unapiga piga back pass na nini unnecessary, ndio ikapelekea mpaka Ladack Chasambi kuweza kujifunga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate.
Sana.
Si unanielewa? Sasa hata zile sio nzuri kwa sababu Of course, kwa sababu katika mchezo ambao KMC waliweza kupoteza kwa mabao 6-1 katika dimba lao la KMC Complex, kulitokea hiyo scenario ambayo kiungo wa KMC aliweza kupiga back pass ambayo ilikwenda moja kwa moja kwa Prince Dube ambaye muda mwingi ana roll baina ya walinzi.
Waziepuke pia.
Ile Prince Dube ana receive mpira na unajua Prince Dube anapokuwa kwenye nyuma ya safu ya ulinzi, alafu mbele anaona kuna sehemu kubwa ya kuprogress kabla ya kufikia kwa goalkeeper, anakuwa ni mchezaji hatari sana. Basi akaingia ndani ya box akafanyiwa madhambi na ikawa penalty ambayo ikawa converted na Stephane Aziz Ki ambayo ilimsaidia kuweza kupata hat-trick, si ndio? Kwa hiyo sasa hiyo pia inatokea, kwa mfano Simba wakarudia makosa yale ya kufanya mistake kwenye build up, uwepo wa Stephane Aziz Ki kwenye hilo eneo ambayo ana uwezo sana wa kusoma maeneo ambayo yanapatikana, especially pale ambapo unapoteza mpira ghafla na kuacha maeneo mengi wazi nyuma ya safu yako ya ulinzi, basi anaweza akakuadhibu vile vile, sio, unanielewa? Kwa hiyo ni mambo ambayo, na nitakupa mfano mwingine pia. Mfano kuna goli ambayo Simba pia waliruhusu lilitokana na Simba walikuwa wanaenda kupress dhidi ya Coastal Union bao la pili la msimu. Wameenda kupress takriban wachezaji sita, alafu nyuma kuna safu ya wachezaji wanne. Ley Matampi anapiga mpira mrefu, sio, unanielewa? Unapigwa mpira mrefu, Che Malone anagombana na Abdallah Hassan kwenye 50-50, mpira unatua kwa Ernest Malonga ambaye anamchungulia Pinpin Kamara, goli linaingia. Umeelewa? Matokeo kama haya ujue ni mabaya. Scenario kama hizo zinatokea pia sana. Kwa mfano usipokuwa makini kwenye kusoma hiyo mipira mirefu nyuma ya safu yako ya ulinzi, especially unapokuwa unatafuta mpira unajaribu kupress, unaweza ukajikuta unaadhibiwa dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga pia wana wapigaji wazuri wa mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa mfano goli ambao waliweza kufunga dhidi ya Fountain Gate, kuna bao ambalo waliweza kufunga ambalo lilifungwa na Clement Mzize. Mpira ulitoka mrefu kutoka kwa Mudathir Yahya akiwa kwenye build up phase, yani kwenye half yao anapiga mpira mrefu, unamkuta Clement Mzize ambaye anautumbukiza golini kwa sababu goalkeeper naye alikuwa amesogea mbele kidogo. Ile goli of course ilikuwa lina mkanganyiko kwa sababu watu walikuwa wanamlaumu Laurian Makame ni as if kama alikuwa na nafasi ya kuweza kucheza ule mpira na kuzuia Hussein. Lakini kwa sababu wamefunga design hiyo ya bao na Simba wameconcede design hiyo ya bao, lazima uchukue tahadhari kwamba unaweza ukacheza kwa kujiachia, alafu mwisho wa siku ukajikuta una concede aina hiyo ya bao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi lazima niweke tahadhari katika haya maeneo, na ndio maana nikasema katika wachezaji ambao nimewataja hapo kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Pacome, kuna Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Dube ambao hawa wamekuwa wakifunga katika scenarios ambazo pia Simba wamekuwa wakifanya mistake, lakini tofauti ni kwamba wamefunga timu zingine ambao wamekuwa wakifanya mistake ambazo maybe zinafanana na mistake ambazo Simba wamekuwa wakizifanya.
Maana Maxi pia ni moja ya mchezaji ambaye ameziona sana nyavu za Simba Sports.
Bila shaka ni kwa sababu pia ananufaika na yani strength yake, yani ubora wake upo kwenye aina ya makosa pia ambayo Simba wanayafanya, yani kwamba Simba wanafanya makosa ambayo yanaendana na ubora aliokuwa nao kiuchezaji.
Makosa ambayo wanafanya.
Kwa hiyo ndo maana anawafunga, si unanielewa? Lakini haya makosa mimi nachoamini ni kwamba Fadlu ameyaona na anayafanyia kazi, yaani naamini hivyo.
E bana Heavyweight, umeeleza kwa mawanda mapana katika eneo ambalo Simba wanatakiwa kuzingatia ili wajiboreshe zaidi na kuwa imara zaidi. Dabi ina vingi, dabi ina mengi, dabi ina mastaa ambao wameonekana kwenye michezo iliyopita. Dabi ina majina ambayo yanakwenda kuzaliwa upya katika mchezo huo, dabi na majina ambayo yanakwenda kupotea kwenye mchezo huo. Yamekuwepo mengi na tumeyaona mengi. Neno lako tu, tukiacha hayo mengine kama sehemu ya akiba kwa siku inayofuata ili tuweze kuwapa nafasi watazamaji. Nini unalo na unaweza ukawashauri? Mimi nielekeze kwenye upande wa wachambuzi ambao bado Simba kwao ni underdog.
Mimi sina cha kuwashauri kwa sababu ni maoni yao. Unajua bana, mtu huwezi ukambadilisha mindset yake. Kama mtu anaamini Simba ni underdog kuelekea mchezo huu, yeye anaamini hivyo, basi kwa upande wake yupo correct. Mimi siwezi nika
Abaki na maoni yake, mtazamo ubaki.
namwacha na maoni yake. Mimi kama mimi naamini kwamba Simba ana nafasi sawa na Yanga ambao wanayo kwenye kuelekea huu mchezo. Kwa sababu hata hao Yanga wana maandalizi ya huu mchezo wanauchukulia in a serious way, tofauti na anavyoenda kucheza na Pamba au Ken Gold au Mashujaa. Umeelewa? Hapa anachukulia serious kwamba hapa anaenda kucheza na Simba. The same kwa Simba kwamba Simba anachukulia huu mchezo serious kwamba hapa sitaki kufanya masiara kwa sababu unaenda kucheza na Yanga.
Yanga.
Sio, unanielewa? Lakini haya mambo ya kusema sijui Simba akienda hivi akienda hivi atapigwa tano, sijui atapigwa, mimi sipo kwenye nafasi hiyo ya kuongelea hiyo. Sababu mimi nimetoa tahadhari zangu, nimeweka reference ya kitu ambacho Yanga wamekuwa wakikifanya kwenye ligi na madhaifu ambayo Simba wamekuwa wakionyesha kwenye ligi, nikaweka reference kwamba Simba wakijaribu kusolve haya madhaifu, basi kuna possibility kubwa ya kuwazuia Yanga kwanza wasifunge bao.
Wasifunge.
At the same time mimi sina wasiwasi na Simba kwenye progression na kuweza kupata mabao. Sina wasiwasi sana na hilo sababu wana wachezaji ambao wanaweza kuwafunga Yanga vizuri tu. Kuna kina Elie Mpanzu ambaye amekuwa na performance ya kufunga mabao katika michezo mikubwa. Kuna Kibu Dennis ambaye amekuwa mwiba mkali kwenye mechi yoyote kubwa, sio Yanga tu. Akicheza mechi nyingi kubwa wakamuita mpaka kiboko ya Waarabu, anakuwa na performance nzuri. Kuna mtu kama Mukwala ambaye ni hot cake sasa hivi, ametoka kufunga hat-trick mchezo uliopita. Hatuwezi tukajua Fadlu anakuja na surprise gani kwenye eneo la attack. Kuna Leonel Ateba, alafu kuna mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye ni creative machine kwenye timu. Hapa lazima nikiri kwamba hata Yanga wanaenda kuface challenge kubwa sana kuwazuia watu kama hawa, kwa sababu kuna design kama watu wanaangalia upande mmoja tu, kuna Dube, kuna nani, kuna nani. Muda mwingine wewe unaweza ukashambuliwa mpaka hao wakina Dube usiwaone uwanjani. Yaani kwamba wewe unashambuliwa tu mpaka hao wakina Dube wanashangaa uwaone uwanjani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi nikasema kwamba mechi itakuwa eti kwamba Simba underdog au itakuwa ya upande mmoja ya Yanga tu, hamna kitu kama hicho. Hii game itakuwa entertaining. Na mimi kama mimi kwa upande wangu nampa Simba nafasi kubwa ya kushinda huu mchezo. Sio hata sare, nampa Simba nafasi kubwa ya kushinda huu mchezo.
Wenye maarifa huwa wanaamini kile wanachokiamini kabla ya kudhihirika machoni pa watu. Ndivyo Heavyweight ambavyo yeye anaamua kuamini kwamba Simba anayo nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo dhidi ya Young Africans. Mimi nasubiri dakika 90 ili zitupe tafsiri ya kurudi kwa Heavyweight kumuuliza bana, ndivyo ulivyosema au sivyo, tujue sababu ni kwa nini imekuwa sivyo na vile anavyozungumza hivi sasa. Kutokea hapa Mikocheni Palm Village, sisi hatuna la ziada. Naomba niweke nukta hapo, tutaendelea na mengineyo yanayohusiana na dabi ya Kariakoo.